Wataalamu wetu wale mnaokwenda kutoa msaada wa kisheria, lengo lenu la kwanza iwe ni nia ya kutafuta suluhu miongoni mwa hiyo jamii badala ya kutafuta nani mshindi miongoni mwa hiyo jamii. Tukienda na kutafuta mshindi ni nani, tutamaliza kutoa nasaha, tutaacha roho ya kisasi upande wa pili, kwa sababu mwanadamu yuko hivyo, asingependa kushindwa wakati wote. Nia yetu iwe ya kuwaweka pamoja na kuwavuta pamoja ili waweze kuwa watu wenye jamii inayostahimiliana. Lakini kuwaomba viongozi wote tulioko hapa kwamba tusimame pamoja, tushirikiane pamoja wakati wa kampeni hii. Kampeni hii ni muhimu sana. Kampeni hii ni muhimu kwa aliye na matatizo na asiyekuwa na matatizo. Kampeni hii ni darasa tosha. Tumepita hapa, tumeangalia kwenye mabanda yaliyokuwa yana maonyesho mbalimbali. Wale walioko kwenye mabanda haya wana weledi mkubwa mno wa kujua masuala yaliyomo kwenye jamii. Mmefahamu na mmeambiwa kwamba takwimu zinaonyesha migogoro mingi iko kwenye ngazi ya familia. Migogoro hiyo inapotokea, wanaogombana ni wawili, mume na mke kwa mfano, na Mungu apishe mbali. Lakini madhara yanapotokea yanakuwa ya jamii nzima, si tu ile familia au ya wawili wale waliogombana. Baba na mama wakigombana, wanaobeba mzigo wa ugomvi ule ni watoto, tena watoto wadogo ambao mama amekosa dira, baba amekosa dira. Matokeo yake wanakuwa mzigo kwa jamii nzima inayozunguka mahali pale.